Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi hii na mimi nitoe mchango wangu kwenye wizara hii muhimu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nianze kwa kuwapongeza Mheshimiwa Waziri wa Viwanda ndugu yangu Kakunda, Naibu Waziri, Katibu Mkuu, manaibu Katibu Mkuu kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya ndani ya muda mfupi wa miaka 3, matokeo tumeyaona. Mheshimiwa Naibu Spika, siwezi kumsifia tu bila kutaja hata viwanda vichache ambavyo vinaonekana kwa kila mmoja. Niseme tu kwenye mambo ambayo ya msingi, tukianza kwenye viwanda vya matunda, wizara hii imefanikisha kufungua viwanda vikubwa viwili. Kuna Alvin kule Bagamoyo, lakini kuna kingine kile kiko pale Chalinze Mboga. Ni viwanda vikubwa ambao saizi ya moja ile na Bakhresa. Lakini tukienda kwenye viwanda vya mpunga, kuna viwanda vingi vinajengwa, lakini kikubwa kuliko chote Afrika Mashariki na Kati kinajengwa pale Morogoro mjini pale Kionda. Wengi barabarani mkipita pale njia panda viwandani, mkono wa kulia mtakiona, ambao kitakuwa kiwanda kikubwa kuliko vyote Afrika Mashariki na Kati. Kwenye kahawa viwanda vitatu, kipo cha Hali Hamza kule Bukoba mjini, kupo Kaderez kule pale Karagwe, kipo cha Olam pale Misenyi. Yote hivi ni matunda ambayo yamekuja ndani ya muda mfupi katika kipindi cha Dr. John Pombe Magufuli. Twende kwenye chai pale Unilever. Juzi tu Mheshimiwa Rais alienda kukizindua kiwanda kikubwa ambacho kinatoa ajira na uhakika wa masoko ya mazao yetu. Lakini mpaka sasa tuna maombi chungu mzima ya walioonyesha nia kuja kuwekeza kwenye viwanda vya korosho. Tuna matarajio makubwa mwaka huu tutaanza kubangua korosho kwa kiasi kubwa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo nawapongeza kwa kazi hiyo, nimetaja vichache, viko vingi. Naamini kwamba nikianza kuvitaja muda wangu utakwisha, hata mchango wangu nisitoe sehemu zingine. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa hayo makubwa mnayoifanya kuibeba serikali hii na kuwatumikia wananchi wa Tanzania. Lakini kuna hoja nyingi hapa zimetolewa za wabunge, hatuwezi kuzijibu zote kutokana na muda, lakini naamini kabisa wizara au serikali italeta kwa maandishi wote wabunge wote mliochangia na michango yenu tunaithamini sana, mtapata majibu. Lakini kuna hoja ya kulinda viwanda vyetu vya ndani, hoja ambayo hii ni ya msingi kwa sababu viwanda hivi tunagombeana na wenzetu, vinakuja, lazima tuweke mazingira mazuri ya kuvilinda. Waheshimiwa wabunge, tumewasikia, tunavifahamu, na nitolee mfano tu kwamba kuna viwanda kama hivyo ambavyo kama vya alizeti, sio vyote vinafungwa kwa sababu ya mipango sijui mibovu ya serikali, hapana. Kwa mfano nitolee mfano tu viwanda viwili vya alizeti vimefungwa pale Singida, ambavyo vimefungwa ni kwa sababu ya upungufu wa malighafi nchini. Kwa hiyo tusichukulie kama hiyo ni changamoto, tuichukue kama ni fursa ya kwenda kuongeza uzalishaji wa alizeti ili kwamba viwanda vyetu vipate raw material ya kutosha. Na ndio maana hata viwanda vingine vya alizeti vinachakata mbegu za alizeti kwa muda mfupi sana, miezi 3 baada ya hapo mbegu nchini hakuna. Kwa hiyo sio kiwanda vyote vinafungwa eti kwa sababu kwamba kuna mazingira mabaya, hapana. Vinafungwa vingine kutokana kama Watanzania hatujatumia fursa vizuri ya kuongeza uzalishaji kwa ajili ya kufidi hivyo viwanda vyote kama raw material. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge, tuchukue hii kama ni fursa, tukawaambie wapiga kura wetu tuongeze uzalishaji ili kwamba soko lipo la uhakika kwa viwanda vya ndani. Lakini pia kwenye swala la ujasiriamali umezungumzwa sana hapa katika swala la Kangomba. Mimi sipendi sana kuita Kangomba, mimi nataka niwaite wajasiriamali. Ni kweli, yani tu mtoto mbaya, mtoto wako usimtafutie majina mabaya mabaya. Hawa wajasiriamali ni Watanzania, ni wajasiriamali wanatoka, ni watoto zetu, ndugu zetu, na serikali tumewasikia. Lakini kinachogomba kutokana na sheria ambayo bunge hili ndio tulipitisha, kwa mfano sheria ile ya korosho namba 12 na namba 15, mtu yoyote ambaye anatakiwa, ukikutwa na korosho kama huna kibali cha bodi ya korosho unatakiwa ukamatwe. Yaani hata haya tunayofanya ni huruma na ubinadamu kwa Watanzania. Tukifuata sheria inavyosema, basi hata wale wakulima wote walipaswa tuwaweke ndani. Lazima Mheshimiwa Naibu Spika, tutaleta, ndio sasa hivi tuko kwenye mchakato kama serikali kuipitia sera ya kilimo ya mwaka 2013 ili tuangalie yote hayo mapungufu na tuje na sera na sheria ambayo inakidhi mahitaji ya sasa na hali ya sasa ya masoko yetu.
Kwa hiyo haya tunayafanya wakati mwingine, ndugu zangu, ni kwa mujibu wa sheria ambazo zimetungwa na bunge hili. Na niwaombe ndugu zangu waheshimiwa wabunge, tukileta sheria hiyo kuondoa hao au mnaoita kangomba wajasiriamali ili wafahamike, basi muweze kuipitisha ili sisi kwa wajibu wetu wa serikali kwenye kusimamia sheria uwe sawa sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, katika hilo pia anasema kwamba labda hatujalipa tumewatesa wakulima. Hapana. Ni kweli, kwanza tunakiri kuna wakulima mpaka sasa bado hawajalipwa. Tunadaiwa zaidi ya bilioni 102 kati ya bilioni 724 ambazo tulikuwa tumechukulia kwa ajili ya korosho, lakini mpaka sasa tumeshalipa zaidi ya bilioni 622. Lakini niwaombe kwamba sasa hivi serikali tunaweka mazingira mazuri ili kuwezesha benki hii ya maendeleo ya kilimo kupata hela hizi bilioni 102 haraka iwezekanavyo ili kwenda kuwamalizia wakulima hawa waliobaki wachache. Kwenye soko la mbaazi, kwanza ni kweli miaka mitatu iliyopita soko la mbaazi lilikuwa sio nzuri. Ni sababu kubwa kwamba tulikuwa hatukuingia mkataba maalum na walaji na soko kubwa la mbaazi kule nchi ya India. Baada ya kuona mapungufu hayo, serikali tuko kwenye mchakato wa kuingia makubaliano maalum na watumiaji wakubwa au wanunuzi wakubwa wa soko wa mbaazi duniani, India na nchi nyingine, ili kwamba tuwe na uhakika wa mbaazi zetu, tukizalisha tunaenda kuuza wapi, kwa bei gani na kwa nani, ili haya mabalaa yote yaliyotukuta yasitokee. Lakini cha mwisho, bado tumeimarisha.
Mheshimiwa Omary Mgumba, muda wako umekwisha. Asante sana.
Naunga mkono hoja Mheshimiwa.